Mtazamaji, maonyesho ya kimataifa ya kilimo ya mwaka huu yameanza rasmi katika uwanja wa Jamuhuri hapa jijini Nairobi. Wakulima kutoka pembe zote za Kenya wako katika maonyesho hayo wakiwa na matumaini ya kujifunza mbinu mpya kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu ya uvumbuzi na teknolojia.
Kitu nimeona ninatarajia sana hapa mwaka huu kwa hii show ya Nairobi, ninaona ng'ombe zetu ni wazuri sana na wakulima wote ninataka wakuje kwa wingi kwa sababu tutakuwa na auction tarehe 10 na tarehe Wednesday tutakuwa na auction mahali hapa.
Innovation technology are actually things that people come up with that can solve existing problems. So for example, if you talk about innovation in agriculture, technology in agriculture, there are technologies that will help improve agricultural production. So those who are coming here mostly are farmers and the public. They will find technologies they can use hands-on, they can go and use and solve their problems. For example, if the farmers do not know how to grow indigenous vegetables, as an example, they will get the technologies. If they want to grow mushrooms, they will get a various variety of technologies. That means we're going to educate the public so that they can use this technology to solve the existing problems and even form a partnership thereafter to come after the show, even come to the university to get more technologies to solve their existing problems.